Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yetu hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kuwatch our next episode. Of course ndio channel ambayo inakuletea habari kwa mara ya kwanza kabisa. Naam, kama we ni mwana TikToker ama we kama unafuatilia mambo ya TikTok basi utakuwa unajua hili ambalo nitakuwa naliongelea ya kwamba kuna watu ambao wanatumia TikTok vibaya na kuna wale ambao wanatumia TikTok vizuri. Naam, mfano wa wana TikToker wa Kenya ambao tunayaona, kama wewe ni mfuatiliaji wa TikTok basi utakuwa unayaona watu wazima wakitukanana kwa mitandao. Naam, na hata watoto pia wakionyeshana sehemu zao za siri, na hata watu wazima pia wakionyeshana sehemu zao za siri, na upande mwingine pia nao wakilipana watu wengine ili watukane watu wengine. Naam, kuna mfano mzuri wa mwanadada kutoka kule Tanzania ambaye anaitwa Juliana Matias ambaye kwa jina la maarufu anaitwa Kibomba. Naam, ambaye alikuwa anatumika vibaya kulingana na yeye mwenyewe alivyokuwa anasema, anatumika vibaya na msichana ambaye anatoka kule UK anaitwa Regina. Naam, Regina basi ni madam ambaye alikuwa anatumia msichana huyu, wale watu wenye ye amekosana nao, basi alikuwa akimlipa Kibomba ili aweze kuwatukana. Mwisho basi ilibidi akakosana na Regina mwenyewe na ikabidi wakaanza kutukanana Kibomba na Regina mwenyewe, ndipo Regina alichukua hatua ya kumtumia watu Kibomba ili kummaliza, lakini kwa bahati nzuri Kibomba basi alivyojua ama alivyojulishwa, basi akachukua fursa hiyo kwenda kwa vyombo vya usalama na kuongelea kuhusiana na swala hilo. Huyu hapa Juliana mwenyewe akiongelea kuhusiana na swala hilo. Kabla hujamaliza video hiyo, basi naomba subscribe, halafu pale kwa comment section basi comment ndio uwe wa kwanza kuwatch our next episode, na pia utoe wazo lako kuhusiana na story hii na wana TikToker wanavyotumia mtandao wa TikTok.
Kwa majina naitwa Juliana Matias, jina lingine Kibomba, ndio jina ambalo watu wananifahamu nalo. Mimi mama watoto wawili na ni single mother pia. Nimezaa na umri wa miaka 13. Kwenye kuhangaika hangaika kutafuta hili na lile, nikajikuta nimeingia TikTok. Nilipoingia TikTok nikakutana na vikundi ambacho kinaongozwa na Redina. Kikundi ambacho kinaongozwa na Redina naitwa Team Redina. Nikaingia kuna hicho kikundi. Nilipoingia kuna hicho kikundi nikawa naambiwa nicheze, natumiwa hela za pombe, natumiwa hela 60,000 ya malipo. Kwa wiki nacheza mara tatu katika hivyo vikundi. Pia natukana. Yaani kama ana ugomvi na mtu nalipwa nitukane watu. Kwa hiyo nikawa natukana watu. Sijui kama huyu nimekosana naye, sijakosana naye, nakuwa natukana tu, natukana tu, natukana. Kwa hiyo nikajitengenezea maadui wengi sana. Nilipokuja kujua nina maadui wengi kwa sababu ya hicho kikundi cha Redina, kwa jina lingine anaitwa Nasra, anakaa UK. Nilipokuja kujua kwamba nina maadui wengi, nikaona nitoke kwenye hicho kikundi. Sasa kwenye kutoka kwenye hicho kikundi ndio ikawa mtihani. Yeye hataki nitoke, mimi nataka nitoke. Ikatokea tafaruku kati yangu mimi na yeye. Tukaanza kutukanana mimi na yeye. Tulipoanza kutukanana mimi na yeye, akaona kwamba mimi nimemshinda kwenye njia ya mtandao. Akaamua kunitafutia watu ambao wako Tanzania, ambao ni Watanzania wenzangu, wanisake kwangu. Wakanisaka kwangu na wauni na mapanga, wenye visu na video pia zote zipo. Wakaja mpaka kwangu, wakarekodi nyumba yangu. Walivyorekodi nyumba yangu, wakaja mtandaoni wakasema kwako tushapajua hapa si ndio kwako. Na kweli nilivyoangalia ni kwangu, ukirudi kwako tutakuua. Alipoona hajatosha, akatafuta mtu anichokoze. Nilivyomjibu yule mtu, yule mtu akaenda kufungua kesi, na sio mara moja. Ananitumia watu wananichokoza, nikiwajibu wanaenda kufungua kesi. Nimefunguliwa kesi vituo vingi sana. Vituo vingi nimefunguliwa kesi. Nimefunguliwa kesi Chang'ombe, nimefunguliwa kesi nanilii Kinondoni, wapi, Oysterbay, kote nimefunguliwa kesi. Na kesi vituo ni vingi, vingine hata sivikumbuki. Lakini kesi zote hizo ni za kutengenezwa ili mimi maisha yangu yaangamie, nifungwe, niache watoto wangu wanahangaika. Na aliniambia pia sehemu sasa hivi nitakayokupeleka utakuja kuona watoto wako tena. Na ukiangalia mimi ni mama na pia na miaka 20 sasa hivi. Sasa naomba jamani, ndugu watazamaji na ndugu serikali yote inione, watazamaji wote mnione, kama kuna watu ambao niliwatukana bila sababu, Chanzo ndio hicho, nilikuwa nalipwa niwatukane hivyo. Kwa hiyo naombeni jamani mnisamehe kwa yote ambayo nimeyofanya kwa kipindi hicho. Sasa hivi nimejitambua, nitatumia mtandao wa kijamii kwa manufaa mazuri na kujenga jamii. Na picha za utupu sijasambaza mimi picha zangu. Ni mtu tu alichukua simu yangu akajirushia, na ilikuwa ni picha tu za kujiangalia kama mtu wa kike, kwa sababu sehemu ya huku chini mtu hawezi kujiona. Kwa hiyo nilichukua simu yangu nikawa najiangalia, kwenye kujiangalia nikafuta kwenye simu yangu, kumbe kuna sehemu inabaki. Boyfriend wangu akachukua simu yangu akazipata hizo picha, akalipwa na huyo huyo Ledina na mwenzie mwingine anaitwa Sally, wote wako UK huko, akatuma hizo picha, picha zikasambazwa huko Telegram kote huko zikasambazwa. Kwa naomba pia niwaombe radhi, mnisamehe kwa yote yaliyotokea kwa kipindi hicho hivyo. Lakini sasa hivi niwaahidi tu kwamba haiwezi kujirudia, siwezi kumtukana mtu bila sababu, na yote ambaye atakayenitukana na atakayenitishia sheria itafuata mkondo wake. Ila naombeni serikali mnisaidie. Kesi ambazo zinatoka huku TikTok zinakuja huko vituoni, mwe mnaziangalia kwa makini, kwa sababu ni kesi ambazo zinatengenezwa kwa sababu ya mtu ambaye ana hela na maskini, anakutengenezea kesi, unakuta unaingia kwenye matatizo. Kwa naombeni jamani mnisaidie, serikali pia inione, nipo tayari kutoa ushirikiano. Asante.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.